Something Poliski. Is it Poliski?
Friendship is something else kuliko relationship.
Jambo lako ili umeguswa. Kwanza topic umeleta wewe, kwa hiyo unaponekana.
Pesa, lakini it's something heavy. Love and loyalty. Unajua katika maisha ya mtu kuna vitu, I mean, kuna kitu fulani hivi katika kwenye maisha yako, kama niseme ni signature yako ya kipindi ambacho sema cha kujidai, maanake unakuwepo unayo.
Pesa au kitu gani?
Amna pesa. Pesa ni signature ulimwengu mzima, naweza nikasema hivyo.
Yani when you say unayo, that's when you took me up.
I mean, kuna kitu fulani hivi kikifanyika popote mtu anasema, ah, nahisi ni mtu fulani ule.
Yeah, yani kitu ambacho mtu anakujulia kama kitu fulani anacho.
Wala kwa mfano kama kuna mahodari sana waendeshaji vyombo hivyo, akipita tu mtu utasikia, ah, fulani huyo.
Like Vegas back in the day when it, I don't think if I have any.
Ehe, kipindi kile. What's yours? Kwa hiyo like hakuna kitu ambacho na mtu labda kikisikilikana, ah, Mapete huyo.
I don't think if I have any. I don't know. Unaweza ukakihisi ndo hicho, lakini I think dancing, I dance a lot when in a party.
Kwa hata ukivaa mask mtu akiona mchezo fulani unajua huyu Mapete.
Ikifika kwenye, not exactly, lakini when Mapete is there, people will know. That's what I can say. I don't have a specific
Okay. Mimi back then when I was doing music nilikuwa na freestyle yangu. Mimi kwanza sikuwa hodari wa freestyle. Nilikuwa na freestyle yangu hiyo.
freestyle ndo jingo.
No, so
Freestyle una rap au si? Kwa sijui, nauliza. Kwa sababu freestyle it means
nilikuwa na freestyle yangu hiyo. Mimi sikuwa mkali wa freestyle. Japokuwa ni yangu ilikuwa rap and stuff, like so freestyle. I mean, so yani hivyo manake nilikuwa nimeikariri. Kwa hiyo popote ukisikia unajua huyu ni Wiz D. Back then.
At this point na this is the only way watu waweza kurealize, wakiona sausage watajua kama
Yeah, kwa sasa hivi of course wakiona hot dog popote wanajua Halim.
watu wakiona sausage watajua.
That's Halim.
Yeah, without forgetting, every Friday,
Saturday and Sunday.
Sunday, jamaa anauza sauce, I mean hot dogs.
Nyote mnakaribishwa. Hot dogs.
Yeah.
Yeah, hot dogs. Nyote mnakaribishwa. So welcome guys katika kipindi chetu The Couch Podcast.
Favorite thing to do ni kupronounce The Couch Podcast. Yani lazima ukitamka.
Yo, ina utata nayo, lazima utulizie The Couch Podcast.
Yeah, lazima uwe na ka respect cha The Couch Podcast unless otherwise.
Yeah, karibuni katika episode yetu ya ngapi? I know we've been going, going and going.
Ya tatu. Ya tatu.
Yo, ya tatu. So karibuni katika episode yetu ya tatu. I'm your host Halim.
Mapete.
Yeah, A square. Mnaweza mkatuita hivyo.
Yeah. One among the thing I like about episodes za mimi na wewe ni ile kwamba it's just about me and you opinion.
Yeah, kabisa.
Do not get me wrong, wageni tuna appreciate, lakini it's more challenge when it was just me and him.
Na tunaongea facts.
Fact. Okay, without forgetting guys, if this is your first time unaangalia hapa on YouTube, either Instagram or Snapchat, everywhere you do, tunapatikana on all social media platform, lakini my favorite to pronounce is YouTube.
Tuko black and white.
TheCouchPodcast.tz. Hiyo hiyo inapatikanika TikTok, the yeah,
Okay. Nah, I think umemix. Yani YouTube ni The Couch Podcast underscore TZ and then Instagram ni The Couch Podcast dot TZ.
podcast underscore TZ, yeah, podcast.tz na TikTok.
Msimlaumu anazeka, msimlaumu anasahau sawa anazeka.
Yeah.
So welcome guys. Nataka na announce kabisa tuongelee about something ambacho watu wengi wana sijui wanakichukuliaje, wanakichukulia wepesi, lakini it's something heavy. Love and loyalty.
Nifikiria love and education.
Love education weka pembeni kwanza, education imesha nini sana. Love and loyalty.
Yeah.
Nataka tuongelee katika kila nyanja, kwenye friendship, kwenye relationship wise, kwenye I don't, yani life in whole. Love and loyalty.
Okay, so love and loyalty.
Nini love, nini loyalty? And Do those things yani stay pamoja?
Love and loyalty, mapenzi na uaminifu.
Na uaminifu.
Mapenzi kila mtu anayajua. Uaminifu, I need to know tunaongelea kitu gani, maanake uaminifu jambo zito, maana mpaka nani yule Yuda ndo alimsaliti Yesu. Unaambiwa mpaka kwenye Bible amesema.
Exactly.
Kwa hiyo, it shows how
Lakini alikuwa anampenda, anampenda. Kwa hiyo it means kwamba you can love someone lakini huwezi kuwa loyal kwao.
Why are you rushing to that part? Why are you rushing kwamba kama usha conclude?
I mean love, wait, wait, wait. Sija conclude.
It looked like you're about to conclude.
Kwa story uliosema kwamba kamsaliti.
I No, I didn't even, I wasn't even, sijui nisemeje, sikuwa naitetea nini, nimesema tu loyalty ipi tunaiongelea, lakini wewe umefika kwenye conclusion. So hilo sio lengo langu. Lengo langu ni jibu loyalty ipi tunaongelea, kwa sababu loyalty is a strong word, ndo kitu ambacho
Twende loyalty, huh?
ndo mie tena narudi kwangu.
Yeah, twende.
Ah, loyalty, uaminifu, that's just simple.
Uaminifu.
Uaminifu in everything, friendship, mapenzi and so.
It's just like that. Okay.
So yeah.
Yo, loyalty, uaminifu and everything, blah blah blah. Okay. Mimi upande wangu mi I prefer loyalty than love, kwa sababu na love is just something ambayo emotional ambayo
Wait, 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 guys. I don't think you're the one who brought the topic. Funny thing, I didn't even plan, jamani. Yeah, ndo ka arrange everything. Why are you make it a debate wakati tunataka tufanye watu wajue kwanza?
It's not a debate.
Yeah, because you every time this is something really hiki kitu chake leo jamani. Naona kashafika kuconclude with
No, anahisi is like a debate. No, we are trying to explain.
You made it seems like
Mona nimeanza, okay, sawa, maybe it may sound kama like debate, lakini it's not a debate, guys.
Okay.
Mi naelezea upande wangu.
Okay, asubiri, mi nataka subiri.
Why?
Nataka unielezee love and loyalty. Ielezee point you viewers and listener wapate ku catch the point. What are we trying to say? Wewe kama wewe.
What I'm trying to say ni kwamba hivi vitu viwili vinahitajika vikaepo pamoja. Love and loyalty. You cannot love someone bila kuwa loyal kwao, kwa sababu
Hold that thought. So this is where the part ambayo mimi kuhisi kwamba wewe unafika conclusion. Kwanza lazima tujue love and loyalty, mapenzi na uaminifu, sawa? So when we get to this topic, lazima tujue tutagusia kwenye enga gani. Sasa sorry, engo gani? Wewe nakuona ushafika conclusion kwamba like no, I need watu waelewe unaposema mapenzi, mapenzi yanaweza kaja kwenye familia, mpenzi wako, ndugu yako, rafiki yako.
I said it before.
Loyalty, you didn't
Nimesema kwamba tutaigusia kwenye nyanja zote, relationship wise, friendship wise,
We need to catch the attention. You did it.
Kiyote.
Wewe umefika kwenye ku question moja kwa moja. That's why I didn't like.
You think wapi nime target labda?
Because it seems like kama jambo lako hili umeguswa. Kwanza topic umeleta wewe, kwa hiyo inaonekana umeguswa huko.
Of course imenigusa, of course imenigusa.
So kinagusa no, but it's too early for us to kufika kwenye point ya kusema what mtu aliokuwa been through.
Kinachonigusa mimi kinagusa people out there. Yeah, I understand.
Ushafahamu? I understand, lakini let's shortly make a love and loyalty inakuja kwenye kitu gani.
Yeah.
Mimi nataka, before everything, just a disclaimer, I'm not gonna say anything concerning to relationship, jambo la love and loyalty. Mi nitaliongelea ni friendship. And do not get me wrong, it's not because kwamba yani I'm not the one who bring the topic. As I said, mi hata nilikuwa sijui kuna kitu gani, yeye ndo kaileta.
Anajitetea, anajitetea.
So I'm just, this is the part nitaiongelea.
Okay.
What's your definition of loyalty?
My definition kwenye upande wa loyalty, kwa Kiswahili tunajua uaminifu. Nini uaminifu? Unaweza kuwa mwaminifu pasipo na kumpenda mtu.
See,
That's my kivipi?
you can just make it uaminifu tu.
Kivipi?
Why you make it pay?
No, no, kwa sababu ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi.
Okay, I'm listening. I'm listening. I understand. I understand. I was just,
I don't have to love you ili niwe loyal kwako.
whoever hurt Abdul kipindi hiki, naomba mkae muongee, kwa sababu watu,
I'm being honest. Kwa sababu loyalty inakuja na vitu vingi.
subiri, subiri, kuna hii meme inasema you are lucky, yani something, you are lucky sina podcast. Kwa hiyo
Kweli
Unataka kuleta matatizo yako hapa.
huo ndo uaminifu kiupande wangu mimi. Maanake kumwamini mtu ama kuwa na uaminifu, kuna some reasons inapelekea mtu kuwa mwaminifu kwa mtu ama kuwa mwaminifu kwa kitu.
Yani unatakiwa mtu umpende ili umwamini, au unatakiwa umwamini ili umpende? No, that's what you try to say.
Ndo pale pale hapo. Nahisi sio lazima umpende ndio muamini.
You can just trust. Hiyo kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano, kwenye friendship, kwenye no.
Lazima.
Kwenye friendship lazima, kwa sababu tukiongelea friendship, friendship is something else. Friendship is something else kuliko relationship. Unajua friendship it's heavy than relationship. Tukiongea relationship as in mahusiano.
Make it make sense. How heavy? Friend, rafiki, rafiki ndo mwana.
I'm telling you.
If I feel like rafiki ndo mwana.
See?
If there is somewhere ambapo
See? Mahusiano as in nakupenda, nakupenda. Tunapendana. Mahusiano naweza nikasema it's something ambacho usi expect, though hakuna kitu ambacho kiko permanent, lakini usi expect kwamba mahusiano ndo kitu kitaufikia ule permanent. Friendship inaweza kawa permanent. Though sio kwamba ni permanent, hakuna kitu permanent, sijui unanielewa? Lakini ukiongelea kwenye friendship na relationship, basi friendship iko karibu kuwa permanent kuliko relationship.
Kuliko relationship. Sasa I understand. So
I value more friendship kuliko relationship. Na even if nitakuwa kwenye relationship, basi ningependa ile relationship yangu ianze na friendship.
Una mengi ya kuongea kwenye beishi.
Na kweli, kwa sababu
Kaja na topic inamuhusu jamani.
that's how it is.
I can't even put my word because like I'm shocked. Na kuona una itabidi tuhesabu hata minute tuliongea because mimi sijapata nafasi ya kusema chochote.
Wewe unakwepa.
Okay, so let me get into it in a proper way.
Wewe unakwepa.
Sawa, eh? Loyalty is everything. Everything, everything in the friendship relationship. And kwa kidunia sasa hivi tukiongelea relationship tunakusudia watu ambao wanodate. You rare find loyalty. In fact, Watanzania, Wazanzibari kwenye relationship kitu loyalty hawana.
See?
Ushafahamu, eh?
Na ndo maana unakuta yale mahusiano yanakuwa ngumu kuhold
Yeah, so
kwa sababu hakuna uaminifu.
people are comfortable. Na hapa tunaongelea hata kwenye mambo ya kucheat. People are really comfortable. People normalize cheating, which is really a bad thing. People normalize cheating.
How?
How? People just messing around. Percent kubwa ya watu mjini wana mess around.
Kwa sasa hivi tumeiondoa cheating, tunaweka tu just messing around.
Yeah, no, it's easier. No, if unajua imefika kuna phase ujana, you will see that.
Yani
I'm not saying you must have to experience it. Utaona hicho kitu kwamba watu yani wana normalize hivi hivi nini, ushafahamu?
yeah.
So inakuwa ni jambo ambalo liko normal. Disloyalty ni kitu ambacho kwenye relationship wengi za vijana kitu normal, lakini pia upande wa friendship, my favorite part of the story, because I don't know why I talk about hayo mambo. Friendship, you need a friend who is loyal to you, lakini if a friend yuko disloyal kwako wewe, kuna sababu mpaka friend akawa. I'm not trying to say this has nothing to do with me, lakini recently nilikuwa naangalia The Vampire Diaries. Kama kuna mtu yote anajua hii series, they need to watch. It's really good related to mambo ya friendship. Kuna high loyalty friend and kuna ile the best friend in a teenagers and everything. Ushafahamu? So I was like, okay, nimeanza upya cause nishaimaliza, nimeanza upya. Currently niko season 4. So kuna party where people are loyal, lakini rafiki yako, best friend wako yuko loyal, lakini kuna muda mwingine either anakuwa disloyal kwa kukudefend wewe au kwa kujidefend nafsi yake.
True, kweli.
So kwenye loyalty ya friendship inategemea na kitu gani, eh? Compare, kwa sababu kwenye relationship loyalty inabeba point kubwa rather kwenye friendship. Kwenye friendship I can pengine, that's not normal, mtu anaweza akaenda kinyume na wewe, lakini it's easier kiurafiki, tunaweza tukakaa tukaongea.
Yes, true.
Lakini disloyalty kwenye relationship is something heavy, very heavy.
Heavy. Yeah.
And Not to judge people, but I never understand people ambao wanaruhusu hiyo. Lakini nafikiria ni more of how a person grow, malezi, how mtu anavyochukulia mambo kirahisi rahisi, surrounding, jamii kwa ujumla ime normalize yani disloyalty when it's come to relationship. So yeah.
Yeah. And that's inaonyesha kwamba loyalty is heavy.
Loyalty is, I practically told you, yani uaminifu ni kitu tukiwaongelea lazima tuwe.
Loyalty is heavy. Heavy, heavy. Kwa sababu I don't think kwamba someone can talk behind your back kama if he or she is loyal to you.
It depends to what extent. Yani okay, it's disappointing mtu wako akakuongelea behind your back, hasa rafiki, na hicho ndio kitu kinachouma, kwa sababu unajua kinachouma kwamba hii disloyalty haitoki kwa mtu ambaye ulikuwa humwamini, inatoka kwa mtu ambaye kwenye akili yako wewe mwenyewe uliokuwa mtu ambaye wewe kwenye akili yako inakwambia kwamba "Ah, huyu mtu namwamini."
Exactly. Yo. Kwa mtu wako wa karibu. Namwamini.
Kwa hiyo anapofanya kitu hiki, ndio maana inakuwa ile uaminifu unakuwa uko nyuma. Na mtu yote ambaye alikuwa presented, alikuwa yuko disloyal, kuna mistake na pattern. Pattern ni ile repetition ya habit mtu aliokuwa nayo, so kuna muda utaiona hiyo, ushafahamu, kwamba huyu mtu kashanipiga matokeo nini. Lakini sasa you have to be very alert, kwa sababu katika hii disloyalty tunaongelea, let's say tumekaa mimi, wewe na mtu watatu, ufahamu, eh? Wewe na mtu watatu tunaweza tukasema tunamuongelea mtu random, mtu kawaida nini, au yule the other person akawa na much negative to say, ushafahamu, lakini huyu anaongelewa wewe rafiki yako, wewe unaweza usicomment kwa sababu you don't want to say anything bad, kwa sababu ile rafiki yako, you are being loyal to the friend, ushafahamu, lakini you are being there when yale mambo yakiwa yanasema. Mimi hiyo I don't judge, si kwa ubaya, though hiyo mbaya.
Ubaya wake uko wapi?
No, kwa sababu like you as a person, kama mtu wako, swaiba wako, utakuwa mdefend hapo, ndo loyalty inakuwa, au yani usi welcome environment yule mtu akafeel comfortable.
Okay. Sasa, what if mi nipo nataka niwachume tu watu, kwa hiyo like
Si that hiyo pia inaweza ika happen kwamba wewe unaweza kukaa pale, pengine uchukue tea.
okay.
So sasa inategemea wewe ukitoka pale kule utaipeleka vipi. Wengine inaweza kusema kwamba wewe kule usiende kupeleka kwa yule mtu wako unayemjali, pengine inaweza ikawa heavy, maumivu, na hiyo ndo watu wengi wanapitia. Unaweza ukasikia jambo la mtu fulani, mtu fulani, mtu wako kasema, ushafahamu, eh? Unaogopa, lakini kuna wengine hawawezi, wanaweza wakaja ile jambo wakasema kwamba no, instead of kwamba pengine huyo mtu wa tatu anaweza akakuzunguka wewe akaenda akalipeleka wewe kwamba wewe kulisema kwamba unahofia yule mtu asije kawa hard feeling, lakini yule mtu wa tatu anaweza akasema, "Ah, nalipeleka," akalipeleka kwamba akakusema wewe kwamba wewe ndo umenini, yale si maumivu yake.
Asija, yeah. Ndo umenisi, yeah.
And that situation I've seen, and yeah, it already happened to me where mtu akaenda akatwist mimi sikusema kwa sababu I was protecting someone else's feeling. Yule mtu mwingine nakwambia, mi kama kawaida yangu mpaka leo huyo mtu siongee naye 'cause you already know.
Msamee, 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 msamee.
Naam, yeah, no hard feeling, lakini till date na kama anaangalia, yes, it's you. Yeah, so yeah. So it's like that, yeah.
Kwa hiyo you telling me kwamba ni hivi, you can have love for someone like, lakini huwezi kuwa loyal kwake. Really? Unaweza kuishi hivyo kwamba like, yo, I got love for you, lakini
No. That's relationship, right?
na hata kwenye friendship.
General community vibe.
Yeah, like I got love for you, lakini
I feel like love and loyalty, unatakiwa mtu umpende ili uwe mwaminifu kwake, iwe rafiki, iwe nani.
So haiwezekani kwamba bwana, mwanangu mi nakukubali, lakini my loyalty haipo kwako.
It's such a weak move. Yani huwezi ukawa unampenda mtu bila kuwa na loyalty nayo. It's really a weak move.
Mbona that's how people nowadays wanaishi, bro.
We said kwamba people normalizing it in a way that's unhealthy.
And
Alafu unajua sasa kila kitu
kwa hiyo do I have to be loyal kwako ili ndo nikupende? I mean, like our love kuwe strong lazima niwe loyal kwako.
Uaminifu ni kitu kizito sana kwenye kutengeneza, hata kwenye familia, chief, asikwambie mtu yote.
True.
Even in your family, the whole circle need kwamba you have to protect yours. Ushafahamu, eh? So even loyalty is very something very extremely extremely strong.
Exactly.
Yani ukiongelea loyalty is something huge, very huge.
Kweli.
Vitu vyote ambavyo vimekaa vikaongelewa kwenye dini ni vitu ambavyo vinakuwa vina uzito.
Kweli. Kwa hiyo let's say mimi bwana, mimi ni Wolfgang mfano, naongelea kwenye community wise, like bwana, hata kwenye michezo pia najaribu kutuonyesha kama huo mchezo Mchezo huu wa Kiswahili ulikuwa unahitaji huu, kulikuwa kuna magengi mawili ya mimi na michezo ya Kiswahili inaonyesha hizo kwenye series.
If you say Kombolela na kupiga kibao hapa hapa.
No, Kombolela yani is the famous one, bro.
But let's take a good example. Kombolela. Now I'm saying mekumbuka. The family wao wenyewe hawapatani. If you watch the movie, the series. Lakini when someone else come akainterfere the peace, wao wanaunganika alafu anadefend chao. Ile inaitwa it goes both.
Well, is it love au loyalty ndo kilichofanya vile?
Unajua people have a different way of showing love, kutokana na mazingira yao.
Kweli, true.
Sasa ile loyalty lakini na wao, lakini wale unaona sasa ile unaona pale pana mapenzi mtu kwa sababu mapenzi mengine anakuja automatically mtu kuwa wako tu, kujua kwamba huyu ndugu yangu, huyu rafiki yangu.
Je,
If you acknowledge mapenzi, kinachofuata uaminifu, unamkinga.
true. Kweli.
So kama wale wanamdefend mtu akitoka mtu wa nje, babu bifulao soma Sara ata yeah, that's present a really good image of family.
And that's how we are supposed to be, man. Shout out to Kombolela kwa kutufunza kwamba family is everything when it comes to family.
Yeah, it really does.
Yani umeliongelea hilo, umekumbuka juzi mi nakuwa napenda sana kukaa na my cousins au wadogo, hata wakiwa wakubwa nakaa nao, tunashauriana mambo mawili matatu, and this is what I told them kwamba family itabaki kuwa family hata kiwe kuna kitu gani. Na when it comes to family, ule utofauti weka pembeni, weka pembeni.
Pembeni, yeah.
If they need help, fika saidia. Hizo tofauti zenu later, baadaye.
Baadaye
Na tena sio za kuonyesha mpaka nje, no, ziwe ni mule mule ndani.
ziwe sasa hiyo inajua sometime that's a really good kitu ulichokisema.
That's it.
Sasa watu wengine unakuta kwenye familia ndo wajinga, ule ujinga pia wanauendeleza.
Of course.
Lakini kwamba no matter what, family is supposed to be family.
Kweli.
Yani no matter where it go, protect yours. Rule number one, code 101, family is family, definitely.
But I still go with loyalty. Mimi love eka pembeni.
No, these are twinny.
I want mimi I'd rather have your loyalty kuliko love, kwa sababu nachoamini mimi, if you show me loyalty, you will love me either way, ikiwa ni friendship wise, relationship wise, ukionyesha uaminifu.
P Square na Dumi. Ambari na Zinduna. I need to love you to be loyal to you. Yani, let's be realistic.
Nah,
For me iko hivyo. Nikupende, alafu tena ndo nikuoneshe uaminifu.
mi usinipende, just be loyal.
Ama unajua kwa sababu unajua ndo tunarudia tena. Uaminifu yani
Kwa sababu wewe mfano nishaupata mfano ulikuwa nataka kukupa. Kuna jamaa kwenye hiyo movie imeonyesha, which is hata uhalisia upo pia kwamba yeye
Sekembuke au Is the guy alive, right? Sekembuke hai au alikuwa ni ndo alikufa?
Allah hata sijui kwamba jamaa kwao tuseme ni Kiswandui, lakini maskani yake ni Malindi. Mfano tunatoa mfano, maskani yake ni Malindi.
Ah, wote wampenda shari ulotaja.
Kwa hiyo utakuta sasa, utakuta yeye mapenzi yake yapo Malindi na ndo maskani yake, lakini he's loyal kwao.
Useme mfano.
Ushanielewa? Which means ndo nakwambia kwamba you can love someone, lakini loyalty yako iko kwingine.
Movie gani umerefer? To cut this short.
Hii movie ndo nishaisahau jina lake.
Super Set.
No, ya Kiswahili.
Kiswahili na mambo hayo ya gengi.
Ya ipo ile, inaonyeshwa humu kwenye sinema zetu.
Nini ile? Jimmy Mafuvu.
Sijui inaitwaje. I think fans watajua. Ana matatizo na movie za Kiswahili, so mwacheni kama alivyo.
I had to.
Nakumbuka it's something ya Kiswahili, Swahili, jina la Kiswahili sijui inaitwaje, lakini
Guys, if anybody knows the name of the movie, tunaomba mtutajie kwa sababu hapa I'm trying to keep up.
ina gang huku na huku.
Make movie ya Kiswahili na gang jamani.
Yani it's a very interesting movie.
Hapa Jimmy Mafuvu tu.
Very interesting. No, so movie ni series.
Serious, sio?
Series, yes. Series. Yeah.
Do you in your past relationship, oh, do you think you have been loyal? How you have been loyal enough?
My past relationship. Yeah, I've always been loyal to my, yani any relationship that I've been through. Yani I've been in, I'm always loyal. I've always been loyal.
Kwa mfano, in a case, what will you do if you find out girlfriend wako ana disloyal and manake I don't know how should I say this ili mtu yani asije wa reference zipo nyingi duniani. Yani your heart.
Niliumia sana. Wenyewe anasema niliumia sana.
Can you forgive cheating?
Nakwambia. Yeah.
Oh wow.
Yeah. It's why? Kwa sababu nakwambia yes I can. Mimi na kitu kimoja kwamba kitu ambacho kikiwa kimenitokea mimi, kama mtu amenikosea mimi, yo, I'm a very good person.
Oh my God.
Yani nakuwa najiwazia mimi mwenyewe binafsi kwamba najua mimi pia sijakamilika. Kwa hiyo leo mimi, kesho yeye. Kwa hiyo nisipomsamehe yeye, mimi nikija kufanya je, au what if mimi ndo nimefanya mwanzo, ingelikuwaje? So mimi nakusamehe fresh.
I feel see hii mitandao
Back then mimi nakusamehe fresh back then.
back then, I think about to get on this sasa hivi.
Mimi nakusamehe fresh, ila right now sijui.
Mie tu jamani nimemwasi katika kitu ambacho siwezi kuforgive is cheating. I'm just gonna say it bluntly. Allahu yalam, mitandao hii sio kama baadaye clip ikarudishwa hii.
Mungu aepushe.
Lakini it's crossed the line.
I think it's everything can be yani forgiven.
Yeah.
And everyone needs forgiveness.
That's the point. Kila binadamu anatakiwa asamehewa.
I'm telling you.
Nobody's perfect.
Mimi nina move moja ambayo napenda kusema kwamba nitakukosea mara ya kwanza, nitakukosea mara ya pili, nitakukosea mara ya tatu, mara nne, mara tano, inaweza hata ikafika mara 10. Lakini why nakukosea? Kwa sababu I'm trying to
As a human being you try to make your way to make things all right.
Exactly.
Au kila mtu yuko tofauti and who they are.
Najaribu, najaribu ili vitu vikae sawa. That's why nakuwa nakosea. Nisipokosea basi ujue sijaribu, na nisipojaribu you're not worth it.
Kodi mitaani tukikaa maskani, wanaume. Cheating is something ambacho wanaume hawasamehe.
Yeah.
I think wewe pia unajua hivyo, eh? Na story kibao you will see maskani ukikaa ukisikia bana msehemu mka huyu wengine mpaka wake za watu and so unasikia there are people who forgive, maisha yanaenda, wengine ambao hawawezi, na ishawahi kupresentiwa story kama hiyo maskani and everyone was like, kila mtu akawasema perception.
Nimesemaje?
Kuna mwanangu mmoja yeye aliulizwa, akasema if it happened to you, lakini aliambiwa he's married, so akaamba mkeo akikucheat, jamaa akasema da, akasema yeye mimi, akasema mimi nitaua, I will kill. I will kill.
Yo.
The guy mwingine akasema kwamba mi nitatoka na mama yake huyo.
Yo, that's worse, man.
And then for me it was like, for me it was like, okay, mi nikakaa, what will you do?
I mean, that's worse than killing, man.
I was sikusema kitu, lakini deep down kwenye akili yangu I was like, nah, nitachoma moto nyumba ya mtu. Yani just
Mi hata kimasara.
yani hiyo sikucomment watu waliosema, I didn't say anything, lakini kwenye mind unajua ile pengine unajua ile kwamba the thought wise, so yeah, lakini ki wanaume, yani kiwanaume cheating ni kitu bana, we don't forgive, though people forgive na watu wanatakiwa wasamehewe, lakini that's something very heavy, man, very heavy.
You have to, you have to, you have to. Sijui, lakini mi nitakuacha tu uende, bro.
See that very heavy. Yani I don't wanna talk much about uko, lakini hilo ni jambo zito.
Mi nitakuacha uende.
Yani unaweza hata ukapata uchizi kwa sababu the energy you put on someone and then mtu anaenda against. Kwenye friendship unaweza kukaa kuna group, you get it, eh? Kwenye magrupu kuna yule ana click na huyu, huyu ana click na huyu, energy.
Yeah.
Do you think the idea kwamba two people ana click, three people ana click, despite kwamba group la watu saba, you think that's a disloyalty?
Amna. Hapo ni swala la bas
Who vibe with who? It has nothing to do with disloyalty.
kabisa. Yeah, mnaweza kuwa watu 10, utakuta huyu bond yake ni huyu, huyu ana vibe na huyu, shetani wake ni huyu, and that's okay.
Shetani wake hu. Haina tatizo, it doesn't mean okay, no, I never think of it, I never think of, sijawahi kuifikiria ubaya, lakini ni kitu ambacho
Yeah, that's okay. That's okay. Have you been left out? Ama I mean left behind, ama they count you out kabisa kwenye, yeah, friendship world.
in count out in a friendship. It's happened so many times and I'm at point
Yo, it hurts, man.
I feel so unbothered. And the funny thing is sometimes unajua mkikaa maskani mnapiga story ile nini, so watu wanaweza kanaongea story and it's code like mi, lakini nauliza,
It hurts. Yo. Mi siulizi.
my friend knows. I'll be like, nope, you need to catch me up with the tea going.
Na, mi siulizi.
And then sometime no, if people need, lakini kuna wale unajua kuna watu ambao I'm confident. Ah, kwani jamani, I'm like, no man, you need to tell me what's going on. That's how I move. Mi nauliza, my friends know, be like, yeah, because I need to be sure wasiwasi wangu utulie, si kawa pengine mi ndo naonekanika.
Mimi nasema wazi from the things that I've been through na nilivyoona na hivi na vile, imefika stage I don't ask anything.
You get it? So I ask.
Yani hata kama situation naona sielewi, I don't bother asking.
That's good.
I don't bother asking.
Me, I used to ask. At the point I don't.
Yani siulizi why, siulizi how, siulizi na because nimepitia ile phase ya kujiuliza sana.
Wewe unaenda na maisha tu. Why is someone doing this?
Yeah, why, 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 how, why. Nikawa najaribu kuangalia vipi nitaweza kusolve nini, lakini kumbe mwisho wa siku, bro,
It's something ambacho kinakuwa kina
yani they have already decided kwamba you position yako ni hii
wewe utakuwa I think hiyo ndo kitu ambacho unatakiwa ujue.
kabisa,
How yani where did these people position me?
na utaitwa unapohitajika.
Now you have to, Lakini unajua me, okay, zamani I used to care.
Kwa hiyo relax.
Not to care per se, but I was concerned. Caring is a strong word, eh? Kucare maana yake kujali jamani.
Yeah.
Maana tunaambia wazungu wengi. Kujali. Zamani kwa najali, lakini imefika point kwamba okay, so it's about like this. I'm just remove myself from the equation. I'm not even bothered. Lakini kama if we are at the same, tuko watu watatu and wanne, we talk about something and it's coded, I ask.
Mi siulizi, bro.
I ask if it's something ambacho, unless iwe someone something too personal, pengine mtu, pengine no, pengine mtu jambo ambalo nalihisi too personal, lakini tu hivi random za kucatch up za mjini, me, I ask.
Bro, tuko watatu. Why mnaongea kikodi? Tuko watatu.
I'm a person like, yo, you cannot, you can,
Bro, tupo watu watatu. Why mtaweka vitu cha watu wawili wakati tupo watu watatu?
people be like that. Ndo maana nikakuuliza.
Na tafuteni muda wenu watu wawili, mtaongea wenu watu wawili, kwa sababu ikiwa hivyo it's like I feel like mnanisema mimi.
Even dini inasema, Even dini inasema when three people are together, they are not two people shouldn't stay Wakaongea watu wawili pembeni, because it seems kwamba mtu wa pili atajihisi mnyonge, atakuwa ku backbite.
Msilete mada za watu wawili.
Even dini inasema hivyo. I've cross checked that so many times.
Yo, hii
So hilo ni kitu ambacho
in short imetugusa love and loyalty. Imekwenda mbali.
Why imekuwa too personal?
Like, to be honest, I felt like kuliongelea hili jambo, like to let it out. Sawa, naweza kasema okay kwa pointi yake kwamba like, oh, imenigusa mie sana, na unajua sote tunaishi, sote pengine kuna mwenzangu ameshindwa kuliongelea labda au ameshindwa hata ile kujaribu kutafuta comfort somewhere. Kwa hiyo leo hii akiona this episode atasema, yo,
Okay, I can relate to thing or two. And the funny but good thing is vitu tunavyoongelea siku zote viko related.
yes, viko related kabisa.
Everyone can relate to one or two.
Kama kimemgusa Mapete kimenigusa mimi, kama kimenigusa mimi kimekugusa wewe.
Yeah.
So kama tulivyosema awali, this podcast is for you. Kwa hiyo hatuliongelei la mtu binafsi, tunaongelea kwa wote.
Kila mtu anatakiwa a catch up. Yeah.
Love and loyalty.
Love and loyalty, love and loyalty.
Mzee akakimbilia kwenye friendship here.
No, kwa sababu unajua bwana, mie nikitoka hapa naulizwa episode zote hapa limeongelea nini, so lazima niwe in a good way.
In a good way. In a good way. In a good way.
Nikitoka hapa naulizwa why do I say this? My wife is really that kind of person.
Salute kwa shemeji. Nice.
So lazima niwe alert naongea kitu gani hapa.
Vizuri. Vizuri, vizuri. Now we're going to hizi headlines sasa hivi zilizokuwepo, man. It's crazy sasa hivi kwenye mitandao, like maamuzi aliyofanya head coach wa mataifa.
Okay. He's speaking ball with me, guys. Okay.
Yani so yeye tu tunaongelea wote.
No, the trendy story, no, the trendy story when it comes to ball is Arsenal being the, what the, that's something we need to discuss.
Mimi imeniuma.
Apparently, sasa to be surprised.
Yani sikutaka kugusia Arsenal lakini ndo kashaweka hiyo Arsenal nini. Anyways, big ups and congrats to Arsenal kwa kujitahidi Champions League nini nini, I mean Premier League.
Wameshinda nini gani kwanza? I'm sorry guys, me football is not my thing. He's a really hater.
Premier League na
Maana hata hajui kitu gani maskini, which he knows.
no, si nimekosea. Mimi nimekosea. Premier League wame
Which is timu yako gani?
the Blues, man.
The Blues. The Blue Chelsea.
Chelsea.
Okay, me I don't do football, but I am Manchester United by default kwa sababu kila mtu kwenye familia yetu ni Manchester United.
Chelsea. Nilijua. Nilijua, nilijua.
Yani wale wasiojua mpira wote wanapendelea Manchester.
So the thing is, the trendy story this past week, Arsenal wameshinda. And I don't like how mnasema Arsenali. It's Arsenal, by the way.
Arsenal, yeah.
Yeah, so Arsenal, no, I'm just being honest.
Arsenal is kwa Kiswahili. Arsenali.
Arsenal wameshinda. So it's all over internet. Mimi sikujua kama Arsenal wana fans wengi kiasi hiki jamani.
Yani
Despite kwamba sifuatilii mpira, 'cause imagine almost, no, I'm not trying to be shady, lakini imagine almost miaka 10 nyuma they have never win anything, and now
ujamaa 10, 20 something.
okay, 20 years, see, they have never win, and all of a sudden everyone is posting mitandaoni.
Kila mmoja sasa hivi Arsenal, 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 the Gunners, the Gunners, red, London is red, London.
I can imagine walikuwa depressed kiasi gani. As a fan, miaka 20 hujashinda.
Come on.
Yani mimi singe support mpira tena. I don't do football. So that's the most trending thing.
Hana subra.
Lakini pia what make it trend, juzi kuna mshikaji wangu pia kaposti, kulikuwa kuna kikao Golden Tulip, manager sijui executive director, I don't know jamaa anaitwaje, Juma Burhani, kasema mpaka mambo ya Arsenal kwenye nini. So if we talk about trend, I find it
Ni Arsenal fan yule, yani yo yo yo.
wakupindukia, sio? Kasema mpaka wapewe nini, waeke.
He even posted kwamba anakwenda kwa final ya UEFA Champions, sababu wako pia kwa nini kwenye UEFA Champions wameingia final versus PSG.
So all this time jamaa alikuwa na depress almost 20 years haja celebrate.
Alikuwa akili yake haipo sawa.
Yeah, because that's long, man. That's really long, yeah. But it's good for Arsenal.
Anyways, hiyo haikuwa trending nini na kapendelea, na I think ana mshikaji wake.
It is trend.
Sasa hivi nishakumbuka why kaitaka kufanya Arsenal ndo trending nini.
Nani?
Mani Barros.
Mani Barros Liverpool.
Au no, Barros Liverpool. Zaki mdogo wake.
Yeah, but I'm not, I mean, Zaki Arsenal, but I'm not Liverpool. I mean, I'm not a football fan like that.
Si mshikaji wako Zaki? Kwa hiyo anataka kumpa ile, na haikuwa hiyo.
We didn't even discuss. No. You know, it's not even that deep.
The trending issue ambayo nilikuwa nataka kuisema mimi ya mpira, which is okay, hiyo naweza nikasema sawa, tushaipa namba 1.
It's not even that deep. Haya, okay.
The second one ni kwamba uamuzi waliofanya makocha wa taifa mara hii.
Hapo ndo unaponimia watu walolijua wanajua saka baba pete hapo shapkoroga. Maana uamuzi.
I know, lakini watu wengi wamekuja juu wana complain kwamba uamuzi waliofanya kwenye kuselect wachezaji kwa upande wa team, kuna team kama Brazil, kuna wameacha namba 9 au 1.
Uamuzi. Kwa hiyo hii ndo ile matimu yote, kwa mfano Brazil, Germany, sijui nini. By the way, I don't know when this kama ndo FIFA au World Cup, is it the same thing?
Mataifa yale.
I don't know. Mie bwana, ikija kwenye haya mambo ya kidunia pia timu yangu Germany. I need people to know. So okay, I hope is it mchezaji mmoja Germany anaitwa nani?
FIFA World Cup.
I need to know this player.
No, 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 no. Kwa hiyo unapendelea Germany, hata mchezaji mmoja wa German.
No, I need to know. No, I used to know. Something Poliski. Is it Poliski?
Poliski.
Oh, Poliski anaitwaje?
Mimi nakutajia wachezaji wa German maarufu kabisa.
Nitajie. Nitajie. I could know one or two.
Ballack.
Yo, I know Ballack. I know Ballack.
So umeshindwa kumnini Ballack.
I know Ballack. I know Ballack. Ballack.
Neuer keeper yule. Neuer akina Schweinsteiger.
I don't know. I don't know the guy.
Is it Schweinsteiger? Yes, mwenyewe nimekosea.
Is he? You are mwenyewe hujui. I doubt.
Kwa sababu haikuwa timu yangu hivyo, akina Ballack au akina Andrao wao utajijua mwenyewe wachezaji wako wa Kijerumani.
Ballack yupo. I used to know. I used to know. Seedorf Inter Milan, is it? Seedorf Inter Milan. Yuko anacheza timu gani?
Si klabu hiyo, Inter Milan ni klabu.
Yeah. Taifa yupo wapi? See, that's where
This is embarrassing, bro. This is embarrassing.
Is it Congo au wapi?
We don't. Hey!
France.
Sina Congo, bro.
Holland.
Ndio kisa mweusi lakini why?
Paris.
Basi tuyaache.
Anyhow, football from today tutabidi tusiongelee trendy stories za mpira.
Nilikuwa nasema hivi, tuyaache, tusije tukaadhirika, tusije kaadhirika. No, hii lazima tuiseme kwa sababu mimi I'm one of the people ambaye nimemind, kwa sababu yule kocha Ancelotti anamuita, alafu hao watu wanaruhusu kwamba kocha wa taifa fulani, let's say kocha wa Ufaransa anaenda akacoach timu ya Brazil.
Hey, 'cause okay, I will mi nitasupport.
Unahisi iko sawa hiyo?
That's not right. I don't do football, lakini is this what they do?
Of course.
Ndio imeanzishwa, no, kwamba hiyo imewekwa exchanging au ndo plani?
Yeah, yani that's how it is.
Yaani kama hapa ufanye
That's how it is. Eti kocha wa yani raia ambaye ni coach, ya raia wa Kibrazili mfano, ambaye ni kocha, anapewa timu ya taifa.
Maradona. Maradona is still coaching, right? Tuendelee.
Mama yangu, mama yangu. Guys, itabidi hii session mtusame tu.
Long story short, guys.
Twende hivyo hivyo.
No, I think no, while we talk about the trendy thing, tunajua kwamba we about to host AFCON. So I'm pushing you to another topic where Baba Levo, waziri wa michezo, no, I don't know, jamaa hana waziri, but alikuwa mbunge, alikuwa anamshauri waziri wa michezo Paul Makonda na mwana falsafa alikuwa FA anamshauri kwamba with Tanzania ina host hii AFCON 2027, kwamba lazima kila mbunge katika jimbo lake, kasema kuna wabunge kama 200, watoe vijana wawili wawili, watengeneze timu ya taifa ambayo timu ya taifa itakuwa mchujo, yani something like that, yani kama itengenezwe kama itakuwa ina mchujo, itafutwe vijana ambao kwa sababu just kwa sababu tuna host AFCON haimaanishi nchi iwe comfortable kuleta watu, yani wale wachezaji.
FA.
Is the team that effective? Yani kwamba kimpira mpira, mi sijui, mi najua anayecheza Faisal Toto tu.
Sasa mimi
Is still doing timu ya taifa na Mzanzibari, yeah, that's the thing.
na kwa sababu si ndo katoka Homeboy.
Yani kwamba is the team, no, is the team effective?
Well,
And do you think the team ready? Wewe unajua mpira, unaifuatilia, is the team ready for the AFCON? Unahisi is ready au kuna force kubwa?
Of course. Honestly speaking, nahisi bado haipo tayari. Kivipi yani? Mimi si mchambuzi sana wa mpira ama I don't go that deep, lakini ni mashabiki ambao tunaangalia na tunaruhusiwa kutoa comments zetu and everything.
Tunagusia tu. If you know football, ukimjua Balak unaweza kumwelezea nani Shumaika.
So kwa timu yetu ya TZ inahitaji kupigwa brush kidogo.
Okay, I understand. Another thing, Kizanzibari Zanzibari kuna watoto tunawaona wanacheza ambao pengine sijui Kinondoni FC nini nini. Apart from Fei Toto, Zanzibar kuna mchezaji mwingine tumepeleka au how is it working?
Wapi kimataifa au
Hiyo ya AFCON, ya AFCON. And Zanzibar inaingia kama Zanzibar au
Hapana, ni TZ tu Tanzania, if I'm not wrong.
Do we have, yani do we have a lot of player? Yani kwamba kwa hiyo no, Zanzibar, Zanzibar.
Yeah. Kwa Tanzania, yani kwa Zanzibar of course we do have a lot of players.
No, apart from Fei Toto nani atacheza ya?
Tunao wengi tu. Kuna kina Casemiro.
Mention one. Ah, yule dogo namjua. He used to play mtaani pale, so namjua.
Casemiro, kuna namuita timu ya taifa.
Yupo kwenye timu ya taifa? Kwa sababu anaweza akawa yuko Yanga, hayupo timu ya taifa.
Sijafuatilia, lakini I think he is.
Na mimi focus yangu timu ya taifa.
Yeah, kuna Lanso anamuita Lanso.
I know the kid, yeah.
Kuna Mudathiri Yahya, Mudatiri wenyewe anamuita.
Yeah, Mudathir namjua, yeah.
Si wapo wachezaji wengi tu mbona.
Ah, Mudathir, yeah, namjua. I know the guy, yeah.
Yeah, wapo wachezaji wengi ambao kuna mwanangu mwenyewe Abal Michezo.
Yeah, funny thing, me and Abal, we grew up together, like really grew up together.
How can we forget about Abal?
Yeah, we grew up together, so.
Abal, yo. Big up, bro.
Na anacheza Polisi au timu gani yule? Uhamiaji.
Aibu leo hii.
Ah.
I think hiyo hiyo uhamiaji au polisi.
Sasa why are you telling me?
Na so wewe tu hata kwangu mie unajua si so ajabu ila leo tumeingia kwenye mkono wa watu, kwa hiyo mtatusame, we are trying to kuweka mambo tu sawa and kwa sababu ni vitu ambavyo vinatuzunguka, so we have to speak about it.
Mpaka kofia inataka kunivuka. Halo, halo. Anyhow, thank you guys for listening and watching. What we did today, we try to got a concept ya kitu kinachoitwa love and loyalty.
Yeah, it was fun.
Kila mtu ana definition yake ya hili jambo.
Yeah, exactly.
Ukienda nyumbani, ukikaa na mwenzako, ukipata nafasi, jadili. Ushafahamu, eh? What it is, maskani popote. And if you feel like you have anything to share concerning to love and loyalty, kawaida chief hapa huwa anaweka zile anaweka poll zile, so we want people to engage in those type of stuff as well, ili tupate kujua, yeah, comment section, ili tupate kujua kwamba that part inakuwa muhimu.
Comment sections, yeah, yani
Lakini sasa jambo la muhimu na la msingi, do not forget to subscribe please.
Hilo muhimu sana.
We need as much as subscriber as we want. Peji yetu ya YouTube inaitwa The Couch Podcast .tz.
I hope I pronounce it now. It's underscore, underscore.
Umeamini sasa kama jamaa anazeeka.
Underscore, underscore, sorry, underscore. And then on Instagram is where you put the dot. Same. Why are you laughing? Same on TikTok. Either way, as long as the Poch Podcast.
Nina
Huto
Msimbazi hapa. Ukitaja The Couch Podcast mara tatu haraka haraka.
The Couch Podcast, The Couch Podcast, The Couch Podcast. Give me my 10,000.
Behind the scene. Nitakupa nyuma kidogo.
So hivyo, lakini pia shout out to the main producer behind this. Jamaa huyu bwana si mtu wa kupenda fame, which is inatusaidia sisi tunaopenda kioo kuonekanika. Maana naye angekuwa yuko hapa tena ingekuwa tupate hiyo nafasi.
Exactly.
Anaitwa Abdurazak, he's our producer kutoka Level 1 Studio. Lakini pia shout out to Dula, Twisty wanamuita.
Twist. Yeah, wenyewe anaita nini yao?
For Figure.
For Viga.
For Viga. For Figure amekumbuka form 4.
Yeah.
For Viga is the man behind camera as well, and other people ambao mnatusupport jamani, asanteni, we appreciate. Share as much as you can hizi video. And concerning to guests, tumepata approach za watu wengi, kila mtu anataka kuwa guest.
We are working on it. We are working on it.
We are working in it now, we really appreciate, lakini tunataka tujaribu tuweke environment where kila mtu atapata kuja, where kila mtu atakuwa yuko comfortable kuongea kitu ambacho very long, very long, very long.
The list. Unajua the list is very long, very long.
So tunataka kuweka environment ambayo kila mtu ambaye atataka kuja na professional. Hakuna mambo mengi ya zaidi, lakini I hope you guys tune in, au I should I say muangalie episode ijayo, tuna mgeni special ambaye
Na mjiandae na FIFA. Wajerumani tuwajue.
kina Balak.
Akina Seedorf wa Congo.
Kina Balak.
Thank you guys and we signing out.
We are signing out.
Peace. Ah, Seedorf Mkongo.
Ah.
Ah.